Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto. Ukiona ndoto hizi nane, jua Mungu anahitaji nyota yako ya ukuu isiteketee. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini Mungu anapotuonesha ndoto huwa anahitaji atukomboe, atuokoe. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 14 mpaka 30. Kwa hiyo unapoota ndoto, jua Mungu anataka akuokoe. Ndoto ya kwanza ni ndoto ukiota unakula udongo. Udongo ni ishara ya uchafu, ishara ya connection na makaburi, ishara ya connection na ardhi na mambo ambayo si masafi. Kwa hiyo sasa ukiona wewe unakula udongo, kwa nini usile chakula ule udongo? Kumbuka hapo shetani anakulisha udongo wa makaburini, anakulisha uchawi, anakutengenezea kiu ya mambo machafu kwenye maisha. Lese utaharibiwa nyota, lese utaletewa magonjwa, lese utaletewa matatizo na shida mbalimbali. Mtu yeyote mwenye mimba, unapoona umeanza kula udongo, ina maana unamconnect mtoto wako na madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo kula udongo ni kujiconnect na madhabahu ya kishetani, hususan makaburi na nguvu ya makaburi kuanza kudhuru maisha yako. Ndio maana ukifuatilia watu wengi wanaokula udongo na maisha yao huwa yanaanza kuharibika siku hadi siku. Kwa hiyo tabia iache kwa kuomba sana, ili Mungu akuondolee roho ya giza au roho ya kishetani inayotesa maisha yako. Lakini ndoto ya pili ni ndoto umevaa nguo za shule ya msingi. Ukiwa unaona wewe ni mtu umeshakuwa mtu mzima, let's say umeshamaliza chuo, lakini wewe kila siku umevaa nguo za shule ya msingi, ina maana kazi na ajenda ya shetani ni kubadilisha maisha yako, usiweze kusonga mbele, usiweze kupiga hatua. Kwa nini kama umeshamaliza shule ya msingi, hata usiwaze ukiwa ni rais au hata mtu mkuu, lakini wewe urudi tu kwenye utoto, urudi tu kwenye sehemu ambako hukuwa na hela, urudi sehemu ambako hukuwa na maisha. Ya maana ni adui anataka akudhalilishe, akuaibishe, akupoteze mwelekeo na kukushusha thamani na kuiba baraka zako. Usikubali kwa jina la Yesu. Lakini tatu, ukiota upo kijijini na unaokota koini. Kuota upo kijijini ni kijiji, lakini pia unaokota koini, pesa za chenji chenji. Hiyo ni ya maana gani? Kijijini, ukiota upo kijijini ni habari ya kushuka kutoka sehemu iliyoendelea kuingia sehemu ambayo ni maskini, kwa sababu kijiji huwa ni sehemu ambako haijaendelea na inadharaulika. Kwa hiyo ukiona upo kijijini, ina maana unarudishwa kwenye koo na ukoo, ina maana sehemu ambako kuna chimbuko ya madhabahu ya kishetani ambayo siku zote huwa inafilisi. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo wanakupeleka kijijini, wanakuonesha una coin, ina maana hautoweza kushika noti, hautoweza kuwa na pesa nyingi, ina maana wewe utakuwa ni mtu wa kushika vile vichenji vichenji na vihela vilaga vilaga ambavyo havina maana. Kwa maisha hayo, ina maana shetani anataka akushushe kiuchumi, akudhalilishe, akuaibishe na akuporomoshe. Unachotakiwa ni kutomruhusu awe na nafasi, lazima umharibu kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unaota shule na miguu imejaa matope. Unatoka shule na miguu imejaa matope. Kutoka shule na wakati wewe ulishamaliza shule ni hatari, lakini kama bado upo shule lakini unatoka miguu imejaa matope, matope huwa ni ishara ya dhambi, ishara ya uchafu, ishara ya kukosa heshima. Ndio maana kwa mfano ukiwa na matope, hata kuingia mbele za watu ni ngumu, hata kuingia sehemu safi ni ngumu, hata kuonekana mbele ya watu unakuwa unajiogopa. Ina maana shetani anakutengenezea hayo mazingira ili akuaibishe, akushushe, akudhalilishe na aondoe utukufu na heshima na mamlaka ya kimungu juu yako. Lakini ndoto ya tano ni ndoto umeenda chuo na vitu vyako vimeibiwa. Ndoto ya kwenda chuo, kwenda chuo ni ishara nzuri muda mwingine ya kupata elimu, kukua kielimu, lakini pia kupata ufahamu. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapoenda chuo, ina maana ni ishara ya kupata maarifa ili usiangamie kwenye maisha na uwe na focus na ili uweze kufanikiwa. Lakini ukiona sasa unaibiwa vitu vyako, ina maana ni adui Anaharibu kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekipanga juu ya maisha yako, uwe ni hatima yako, uwe ni mwelekeo wako, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako, iwe ni huduma au chochote kile ambacho ulikuwa unahitaji ukifanikishe. Ina maana adui anaharibu. Kumbuka maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana hapo shetani amefanya kazi mojawapo ya kuharibu na kuiba. Lakini sita, unaelekea airport, ndege linakukimbia na inadondoka mtoni. Ina maana kukimbiwa na kwenda airport na ndege ikakuacha ni ishara ya kuchelewa kwenye maisha, ni ishara ya kutopiga hatua, ni ishara ya kukuta kwamba haufanikiwi. Unafanya kazi lakini haupati matokeo, unakuwa na fursa, wenzako wanapata, wewe unakosa. Kwa hiyo unapoona sasa ndege ile iliyokuacha ikaenda kudondoka mtoni, ina maana ni ishara ya wazi pia kwamba Mungu yawezekana amekuokoa, kwamba ile ndege haikuwa ndege ya kawaida, bali ilikuwa ni giza linataka likuangamize, ila ilikuwa limebeba sura ya ndege. Kwa hiyo hapo jua Mungu amekuokoa na majanga na kifo na maumivu na changamoto na vifungo na vizuizi ambavyo vinaweza vilete giza kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya saba ni ndoto upo kwenye udongo unaomomonyoka na unazama. Umeshawahi kuona kwenye maisha yako upo kwenye udongo unaomomonyoka na unazama? Hiyo ni ishara ya adui kutaka kukuzamisha, kukuondoa kwenye msingi. Udongo huwa ni msingi ambako ni sehemu ya kuzalisha. Ndio maana kipindi kile wakina Ibrahimu na Isa, I mean wakina Ibrahimu akambariki akasema utakuwa kama udongo, kama mchanga wa baharini. Lakini pia akawa amelaniwa Adam kwamba sasa ardhi itakuzalia mapooza. Hii inakuwa na maana gani? Udongo huwa ni sehemu ambako tunamiliki, tunazalisha. Ndio maana kipindi kile akabarikiwa Joshua akamwambia kwamba kila zitakapokanyaga nyayo zako nitakupa kumiliki, utamiliki na kufanikiwa. Lakini hiyo yote ina maana gani? Ina maana kwamba kumbe Mungu udongo anaweza kufanya sehemu ya kustawi, ya kupita, ya kumiliki. Sasa unapoona wewe udongo unamomonyoka, ina maana ule msingi wa maisha yako, mbaraka wa maisha yako unapotea, unazama, ina maana unakosa mwelekeo na ardhi inakuwa tena haikusaidii. Ndio maana kipindi kile kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba yule mama aliyetaka kujifungua akatokea joka akatoa maji kama mto, lakini ardhi ikamsaidia. Kwa ukiona ardhi haikusaidii, inamomonyoka na unazama, ina maana hilo ni shambulizi la shetani la kutaka kukuondoa kwenye misingi na baraka ya Mungu aliyokuandalia. Lakini ndoto ya nane ni ndoto unaota mme wako ameoa. Ni mme wako unashangaa ameoa mtu mwingine. Hiyo ni ishara mbaya ya kupoteza mahusiano, kuharibu mahusiano, kuleta giza kwenye mahusiano, lakini mambo yako kuanza kuharibika. Muda mwingine si tu kwenye mahusiano tu ya ndoa au ya uchumba au ya kawaida haya ya ndoa, lakini pia inawezekana niwe mahusiano kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, uwe na kitu ambacho ulikitegemea kinaharibika, iwe ni biashara, iwe ni kazi, au ni watu muhimu kwenye maisha, au ni marafiki. Kwa lazima chunguza kwenye maisha yako ili Mungu azidi kukubariki na kukuinua. Unapokuwa umeota ndoto hizi nane, chukua hatua, kwa sababu Mungu anahitaji uache kuwa mhanga ili nyota yako ya ukuu izidi kufika mbali na uweze kufanikiwa kirahisi sana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.